Wizara tumekuja na mfumo mpya namna ya kukabiliana na wanyama waharibifu na wakali. Eneo letu la Tanga tunapata changamoto kubwa kwa wilaya ya Mkinga, wilaya ya Lushoto na wilaya ya Korogwe. Tulichokifanya, tumeweza kuangalia maeneo ambayo changamoto za wanyama waharibifu na wakali ni za misimu yote. Kabla ya mwaka 2020 changamoto zilikuwa ni za msimu. Mazao yakishakomaa, tembo walikuwa wanatoka ndani ya hifadhi wanakuja kwa ajili ya kushambulia mazao. Hivyo tulikuwa tunaleta askari na kuweza kuwarudisha. Lakini ukiangalia wilaya ya Korogwe sasa hivi imeingia kwenye wilaya ambazo changamoto yake ni ya kudumu. Tembo wapo misimu yote. Baada ya kubaini maeneo yenye tembo misimu yote, tunapeleka vikosi vya kudumu. Kwa wilaya ya Korogwe tumeshafanya hivyo, tumepeleka kikosi cha kudumu kipo pale Korogwe, lakini pia tumeomba eneo kwenye kata ya Mkumbara ambapo ujenzi wake utaanza tukishapata fedha. Kutokana na changamoto hii kuwa kubwa kwa nchi nzima, kwa jamii zilizopo karibu na maeneo yaliyohifadhiwa kwa ajili ya wanyamapori, Mheshimiwa Rais aliagiza vijengwe vituo kwa ajili ya kuweka askari permanent. Tulichokifanya Korogwe tayari tumeshaomba eneo, lakini maeneo tuliyoyaombea mengine kwa ajili ya posti hizo tumeomba Lushoto, tumeomba Mkinga, ila kwa sasa tumepata eneo Korogwe, na kwa nchi nzima fezi ya kwanza tumepata posti 11. Kanda ya kaskazini tumepata posti moja ambayo iko Mwanga, ujenzi wake unaendelea huko kwenye steji ya msingi. Tambua changamoto iliyopo kubwa kwa wilaya ya Korogwe, tayari tumeshapeleka kikosi, tunashirikiana na uongozi wa halmashauri kwa ajili ya kudhibiti wanyama waliopo pale. Hili jambo la wanyama waharibifu na wakali kwa kutumia askari peke yake sio suluhu, kwa sababu unaweza kaenda wilaya moja unakuta kata ni nne. Mfano, naweza kutoa mfano wa wilaya ya Korogwe, tuna kata ya Kalalani kuna changamoto ya tembo, tuna kata ya Mkumbara kuna changamoto ya tembo, kuna kata ya Mkalamo kuna changamoto hiyo, lakini kuna kata ya Mkomazi. The best way ambayo wizara imetoa maelekezo namna ya kukabiliana na tatizo la wanyama waharibifu na wakali ni kuempower wananchi. At least kwa level ya kila kata tunakuwa na askari jamii tunawaita VGS. So hivyo kwenye wilaya kukiwa na kikosi cha wanyamapori kama ni cha TANAPA au cha TAWA au cha Ngorongoro, basi kikosi hicho kinakuwa kinafanya kazi kushirikiana na VGS.
Pangani sisi ndio tupo Saadani, na tembo wale huwa wanakuja kila, ni rafiki zetu kwa ujumla. Hakuna muda wa saizi masika wala kiangazi, wakati wote wao wanavuka, ndio wanayeenda mpaka kwa rafiki yangu Mchembe huko. Sisi tunawasiliana na Saadani na ukiwaambia wanatoa msaada.
Tunapata shida usiku na mchana, wananchi wanalia, wananchi wameharibiwa mazao yao, kwa maana vyakula, kwa mfano maeneo ya Kibingo pale walikuwa na migomba imekwisha, ni watu wana njaa sasa. Ajabu ambapo katika umri huu sijawahi kuona mimi ni tembo kufika kwenye nyumba, inazua nyumba, inatafuta mahindi huko, inaingiza kule mkonga wake, inatafuta mahindi huko, inakula huko ndani. Lakini cha ajabu sana ambacho nimeona ni maajabu ya Musa haya. Yaani tembo wanakula mpaka mayai, anasogeza kuku waliotamia wanakula mayai. Mimi sijawahi kuona kitu kama hicho.
Tembo kwa mkonge ni hatari. Sasa ndio zao letu kubwa, na hatari yake ni kwamba tembo ni mnyama ambaye hujenga mazoea. Kwa hiyo akitoka huko anakotoka akajua sehemu fulani kuna mkonge, na akajua msimu huu mkonge unakuwa umejaa maji na kadhalika na nini na nini na nini, una unyevunyevu mwingi, na anatoka huko anakotoka anakuja ana ramp lile, anafanya fujo zake rampant pale, anakanyaga lile zao lote, anaondoka nalo, anakuwa amesababisha uharibifu wa mabilioni. Sasa huo ni uharibifu wa mashamba, bado uharibifu wa binadamu na hatari na kadhalika. Kwa hiyo lazima turejee tukakae sasa. Sasa tutakutania huko huko site, mimi nitawaita TAWA na TANAPA na Mkomazi, tukutane huko huko ambako.